Wanaume wengi waliokuwepo kwenye ndoa hawapendwi na wake zao. He, unashtuka. Narudia tena kama hujanisikia. Wanaume wengi waliokuwepo kwenye ndoa ambao wameoa kwa asilimia kubwa hawapendwi na wake zao. Wanawaona waume zao mafisi tu, wanawaona mambwa, yani wanawachukia kuliko hata, yani sijui nisemaje, kuliko hata kinyesi niseme. Wanawachukia. Yani mwanamke ni heri akae na kinyesi lakini sio mume wake. Sababu ambayo inafanya wanawake hao wawachukia hao wanaume, namba moja, matukio. Kuna wanaume wanawapiga wake zao matukio mpaka wanachanganyikiwa. Yaani kuna mwanaume anayeishi na mwanamke, huyo mwanamke yani kila siku yeye ni kupigwa matukio tu na mume wake. Mara ghafla amemfuma kwenye message, mara ghafla amemfuma anaongea na mchepuko, mpaka inafika hatua kuna wanaume wanazaa nje ya ndoa. Alafu unategemea mke wako akupende tu, unamchiti akupende, unazaa mpaka nje ya ndoa akupende. Kisema za ukweli, kuna wanawake wengine wanaishi ndani ya ndoa na maumivu makubwa. Wanaishi ndani ya ndoa lakini wako na hasira, wako na visasi. Hata mwanaume unaporudigi kutoka kazini, mke wako akikusikia anatamani hata anatamani angesikia taarifa za msiba wako. Yaani anaona raha angesikia kwamba umepoteza maisha kwa sababu ya kumpiga matukio. Umempiga matukio mke wako mpaka moyo umechoka, nafsi imechoka, mwili umechoka. Kuna wanaume mnaishi na wake zenu ndani ya ndoa lakini hawawapendi hata kidogo kwa sababu mmewapiga sana matukio wake zenu. Yaani akisikiaga tu unarudi ndani, anasema huyu mbwa hajafa, nimemwombea ajali hajafa, nimemwombea hata lipinduke lipate ajali huko, halijafa limerudi tena. Kwa sababu gani? Matukio. Na mwanamke amebeba uhai wako, anakupikia, anakufulia nguo zako za ndani, ana uwezo wa kufanya chochote, hata akabeba shawa zako wewe mwanaume, ana uwezo wa kufanya chochote, hata kwenye maji ya kuoga au kwenye chakula, ana uwezo wa kukupa hata sumu. Lakini hafanyi hicho kitu, ila anakuchukia, hakupendi kwa sababu wewe ni malaya, wewe ni muhuni. Kuna wanaume mnaishi ndani ya ndoa mmeshindikana. Umempiga tukio la kwanza mke wako akasema labda ngoja nivumilie atabadilika. Tukio la pili, ngoja nivumilie atabadilika. Tukio la tatu, inafika mahali mpaka huyo mwanaume anaanza kutembea na ndugu wa mke wake. Hivi kweli unategemea mwanamke akupende? Kwa hiyo kuna wanawake wanaishi ndani ya ndoa lakini hawawapendi waume zao. Kuna wanaume hampendi na wake zenu kwa sababu ya matukio. Mnapiga sana matukio wake zenu na mtakufa. Ndio maana misiba inatokea tu ghafla ya wanaume. Makaburi ya wanaume ni mengi duniani kwa sababu hiyo mnawapiga wake zenu matukio. Ndio maana ghafla tu mwanaume amekufa kwa sababu ya umalaya wenu. Unaweza ukapigwa hata tukio na mchepuko huko huko. Mchepuko hapendi kukuona wewe unarudi kwa mkeo. Na unaporudiki kwa mkeo anachukia sana. Hata mchepuko ana uwezo wa kukuloga na mkeo ana uwezo wa kukuloga. Unatembea na wanawake wangapi ambao wana uwezo wa kukuua? Una michepuko wanne na mkeo watano. Hao wote wameibeba nafsi yako, wana uwezo wa kufanya chochote. Ndio maana kuna wanaume wanakufa tu ghafla kwa sababu mnapiga sana wake zenu matukio. Mke wako anatafuta tu pa kwenda, bado hajapapata. Lakini mke wako huyo ambaye umempiga matukio, siku akipapata pa kwenda, huna mke wewe. Huna mke, mke wako anaondoka, hawezi kubaki. Sema bado anatafuta tu pa kwenda. Mwanamke ana uwezo kukaa na mwanaume ndani ya miaka 5 huku akiwa ameshatafuta pa kwenda. Siku akiamua kuondoka ni mazima, huna mke. Acheni kuwapiga wake zenu matukio. Tulieni na mwanamke mmoja wanangu. Kwa nini lakini? Uchi huwezi kulizika na uchi hata siku moja. Utakufa mwanangu. Huyo mwanamke atakuua, atakuwekea hata sumu. Au na yeye atakuchiti, atazaa watoto nje ya ndoa. Kwa hiyo sababu ambazo zinafanya wanaume wasipendwe na wake zao ndani ya ndoa ni kwa sababu ya matukio. Kuna wanawake wamepigwa matukio mpaka yani hawaelewi sijui wafanyeje. Wanatafuta tu pa kwenda, au na wao wanalipiza visasi kimya kimya, au wana mpango wa kuwaua waume zao. Utauliwa kwa sababu ya kumpiga matukio mkeo. Namba mbili, sababu nyingine ya pili ambayo inasababisha wanaume wasipendwe na wake zao ndani ya ndoa, hawajui kuomba msamaha. Kuna mwanaume hata afanye kosa la aina gani ndani ya ndoa, hamuombi msamaha mke wake. Hamuombi msamaha. Ulimpiga tukio mara ya kwanza mkeo, akasema labda ataniomba msamaha alafu ataachana hizi tabia. Akaona kimya, ukamkosea tena, akaona kimya, ukamkosea tena. Ina maana mimi sina moyo jamani, huyu mwanaume ananiumiza, ananitesa, lakini aniombi msamaha. Kuna wakati sisi wanaume huwa tunapoteza wanawake wa maana kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokuwaomba msamaha. Msamaha ni neno dogo, lakini linatengeneza mambo makubwa. Na ndio maana wewe ukiwa umeua, umezini, umechiti, umesaliti, ukienda kupiga magoti mbele za Mungu ukaomba toba, ukaokoka, ukampokea Yesu, unakuwa unasamehewa dhambi zako. Mungu anakurehemu, Mungu anakusamehe. Lakini kuna wanaume hawajui kuomba msamaha, hata amfanye vipi mke wake hamuombi msamaha, hamuombi ng'oo. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inafanya wanawake wasiwapende wanaume kwenye ndoa. Ni sababu ambayo inawafanya wanaume msipendwe kwenye ndoa kwa sababu hamjui kuomba msamaha. Mimi nimuombe msamaha mke wangu? Siwezi kumuomba msamaha mke wangu bwana. Namba tatu, kutokumshirikisha mke wake mambo ya maendeleo. Kuna wanaume hawawashirikishi chochote wake zao ndani ya ndoa. Ni kufanya mambo kwa kuficha ficha.
Yaani mwanaume anaishi maisha ya kujificha ficha. Ghafla tu mke wake anasikia mume wake amenunua kiwanja, lakini yeye hana taarifa. Ina maana huyu mwanaume hajui kwamba mimi ni mke wake au mpaka ananunua kiwanja bila kuniambia. Anaambiwa tu na watu wengine, mume wako kafanya kitu hiki, mume wako sijui ana gari, mume wako sijui kafanyaje. Anaambiwa na watu wengine tu. Maisha mwanaume ambayo anaishi na huyo mwanamke, huyo mwanaume anaishi maisha kama vile hajaoa, kama vile yuko single, anafanya mambo kimya kimya tu bila kumshirikisha mke wake. Na nyinyi wanawake muwe na akili. Kwenye mambo ya maendeleo huwa tunashirikisha wanawake wenye akili. Kama wewe umejaa matamaa, ukiona hela tu unataka ukale bata, mume wako hawezi kukushirikisha. Mume wako akikwambia kitu ushatangaza, mafanikio hayatangazwi. Kama wewe ni mtu wa kubwabwaja, hauna siri ya mafanikio, huwezi kushirikishwa chochote na mumeo. Kama wewe una matamaa, ukiona tu mumeo kapata hela, akishakwambia nina hela fulani, basi twende tukanunue sijui nini, ngongo ngongo, mume wako hawezi kukushirikisha mambo ya mafanikio. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine. Mwanaume, kama mke wako ana akili timamu, anajielewa na anajitambua, mshirikishe mambo ya maendeleo. Usipomshirikisha atakuchukia, ana uwezo hata wa kukuua au kukusaliti. Lakini mwanamke, ombea ndoa yako, ombea mume wako, usifikie kwenda kumsaliti, usimchukie. Ombea ndoa yako, ombea mumeo, vunja maagano na madhabahu ya wanawake ambao amewahi kulala nao mume wako, na wewe vunja madhabahu na vunja maagano ya wanaume ambao wewe uliwahi kulala nao. Lakini pia vunja madhabahu za upande wa wazazi wako. Kama wazazi wako labda waliachana, au baba yako, au kwenye ukoo wenu kuna tatizo la watu kuachana, vunja madhabahu. Kama kwa mume wako na kwenyewe kuna matatizo ya ndoa kuvunjika vunjika kwenye ukoo wa mume wako, na kwenyewe pia vunja madhabahu, ombea mume wako. Hiyo itasaidia. Ndoa nyingi hazidumu kwa sababu watu wanaanza na uzinzi. Ndio maana wakiingia kwenye ndoa, ndoa haipo mikononi mwa Mungu kwa sababu hawakutubu. Ndoa nyingi hazidumu kwa sababu watu kabla ya kukutana na waume zao au kabla ya kukutana na wake zao wanakutana na wanawake wengine au wanakuwa wameshakutana na wanaume wengine. Kwa hiyo wanaingia ndani ya ndoa na madhabahu, wanaingia ndani ya ndoa na vitu vya hovyo, vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo vunjeni madhabahu. Kama mlifanya uzinzi, endeni mkatubu, ombeeni ndoa yenu, kabidhini mikononi mwa Mungu, itoka kwenye mikono ya shetani. Kwa hiyo wanaume, shirikisheni mambo ya maendeleo wake zenu, msipowashirikisha watawachukia. Namba 4, sababu nyingine ya nne ambayo inawafanya wanaume wasipendwe ndani ya ndoa ni kwa sababu ya uongo. Kuna wanaume waongo sana. Alimdanganya mke wake kwamba hajazaa, hana mtoto, lakini baada ya kumuoa mke wake na kuingia ndani ya ndoa akaoana, mke wake anagundua kwamba mume wake amezaa na wanawake wengine. Kuna vitu, yani ahadi za uongo. Kama huna uwezo wa kumfanyia kitu mwanamke, usimwahidi. Ahadi ni deni, na ukimwahidi mwanamke umejipalia makaa ya moto. Kama huna uwezo wa kufanya hicho kitu usimwahidi hata kidogo. Kuna wanaume ni waongo, ni wanaume waongo sana. Ah, yule mwanamke nini nimeshamwacha. Baadaye mke wake anagundua hajaachana naye na yule mwanamke. Oh, mimi kitu fulani, tabia fulani nishaacha. Baadaye mke wake anagundua ya kwamba kumbe bado hajaacha. Kwa hiyo mwanaume muongo utachukiwa na mkeo. Mke wako hata kupenda hata kidogo. Na wewe mwanamke ukifikia maamuzi ya kuachana na mume wako, hakuna kuolewa tena mpaka mume wako labda afe. Na wewe mwanaume ukifikia, yani wanandoa mkifikia maamuzi yale ya kuachana na mlifunga ndoa, mlioana, hapo hakuna kuoa wala hakuna kuolewa mpaka mmoja afe. Hiyo ndo ndoa ya Kikristo. Ukioa huku mke wako bado yuko hai, ambaye uliachana naye, ulitengana naye, unazini. Na wewe mwanamke ukiolewa huku mwanaume wako ambaye alikuoa mwanzo bado yupo, na wewe pia unazini, dhambi. Ili upate nafasi ya pili nyingine ya kuolewa hapa duniani, inatakiwa yule ambaye ulioana naye afe, ndio utapata nafasi ya kuoa au kuolewa. Kama yupo hai, umeoa sasa hivi au umeolewa na mke wako yule wa mwanzo bado yupo, au na mume wako yule wa mwanzo bado yupo, wewe unazini na mbinguni hutakanyaga hata kidogo, utaenda motoni. Mambo yenu ya kipumbavu hayo, kitu kidogo mmeshaachana. Vumilianeni ndani ya ndoa, bebeni ndoa yenu, ombeeni ndoa yenu. Acheni umalaya, acheni uhuni, acheni visasi vya kijinga. Kuna wanandoa, yani kwenye ndoa yao wao ni visasi tu. Shetani ana mpango mbaya na nyinyi, anajua ya kwamba mkikubaliana mtafanya mambo makubwa. Ndio maana amewawekea tu mambo ya visasi visasi. Mkikubaliana mkawa nia moja, jambo moja, mtafika mbali. Lakini shetani anawekea visasi visasi. Kila siku mnawaza visasi, umalaya, uzinzi, ndio maana hamfiki popote. Hamtajenga wala mtapata chochote kwa sababu ya umalaya wenu. Wewe mwanaume unayeniangalia, kama kuna makosa umemfanyia mkeo na hujamuomba msamaha, kamuombe msamaha sasa hivi. Kuna vitu hauwezi ukafanya kwenye maisha kama mke wako amekununia. Kuna wanawake ndani ya ndoa wana nafasi ya kuachia. Mke wako ambaye umemuoa ana nafasi ya kukupa laana wewe kwenye maisha, usifanye chochote. Kuna vitu haviwezi kwenda kama mke wako amekununia, huwezi kufanya. Kuna mafanikio huwezi kuyapata kama mkeo amekununia. Kamuombe msamaha mkeo ukimkosea. Na wewe mwanamke, kama umemkosea mumeo, omba msamaha. Ni mwanadamu tu huyo. Samehaneni ninyi kwa ninyi na mpate kuombeana. Mmepatana kwa faragha ili mpate kusali. Msiwe mnanuniana nuniana. Acheni kununiana. Mungu anakataza hayo mambo ya kununiana nuniana. Muombane msamaha, muishi kwa amani ili mpate kwenda mbinguni. Mnanuniana maisha ya